Nikitoka pale nitakuja nyumbani kwako mama, siku dada, shuka zote nitazifua, neti nitaifua, nitasafisha matandabui ma.
Kabisa. Unabwata.
Umeona eh?
Unaona vizuri mambo yanavyokuja, umeona utamu unavonoga hapo.
Ewa. Kampeni hiyo.
Sasa Mariam, nataka nikwambie ndugu yangu pamoja na mtazamaji wetu, kuna baadhi ya wanawake leo mnapoolewa, mnapoenda kumkuta mumeo anamsaidia mtoto wa dada yake au anamsomesha mtoto wa dada yake, wewe usije mbio mbio kama vile umekimbizwa. Umesikia eh?
Lazima uulize.
Usije mbio mbio kama unakimbia jogging. Lazima ukae chini ujiulize, upate historia mume wako kwa nini anamsaidia mtoto wa dada yake au kwa nini anajitoa katika familia yake
Mwambie bwana, mimi usione nimekusanya huko. Yule mtoto uliyemwona anayekula sana mkate, ule bofu lile kubwa yule, baba yake ndo alonipeleka shule.
shule. Na huyu mwingine unamwona huyu anayekunywa juisi kama vile rejeta gari jagi mbili, huyu dada mama yake hatari mama.
Ehe, yagi mbili. Rejesha, unajua rejesha ikivuja kidumu cha maji unatembea nacho cha lita 5, ukifika mama unafungua duka unamimina.
Maana unakuta ndio wenyewe tuko vizuri tunakunywa juisi mama jagi mbili, unasema rejeta. Ndugu kesho kaka amenoga. Hatari mama.
Hatari. Umeona? Kwa maana hiyo ukae chini ulize, atakwambia yule anayekunywa juisi yule glasi mbili mbili yule. Yule sasa baba yake ndo alinitoa kijijini. Baada ya kunileta hapa.
Kulileta hapa.
Baada alivyonitoa kijijini yule, ili mke wako ajenge upendo kwa wale.
Maana sio ananuna. Unakuta mtu Mariam mwingine ananuna, mtazamaji wetu, unaumwa unapoona ndugu wa mumeo amejazana pale, unapoona familia mumeo yuko pale au mumeo anajitoa, na wengine unakuta tu Mungu mumeo kamruzuku, ana riziki nzuri, unaona vizuri, lakini wewe unaumia, riziki anatafuta mume wako, anayetoa yeye mwenyewe hana shida Mariam.
Anauma. Lakini yeye anaumia. Anasema shoga yangu huwezi kuamini. Na maana nataka nikwambie sisi wanawake tulivyo. Shoga yangu huwezi kuamini. Nyama kilo 1 ukipika asubuhi jioni hamna kitu.
Hamna mboga. Unatoa wewe.
Alafu basi mimi namuonea huruma yule mwanaume, anapiga simu anasema nimekutumia hela kanunue mboga nyingine. Mimi hata nitakuosha dagaa usungu, ndio unakuta watu walikuwa wanakula vizuri tena wanaingia kula.
Mijani mama, ikifulizana mijani unaweza kusema huyu mtu anapelekwa mbuzi mama, mitembele, mijani maboga mama, mispinach mama, misukuma wiki mama. Unaona choyo.
Kumbe
Alafu kingine kinachokuja Mariam ni choyo na roho mbaya.
choyo kabisa.
Kwa sababu wewe kama hizi mali umezikuta, kama huu wadhifa mumeo umeukuta, na hao wanaoishi ni ndugu zake, basi kuwa muwazi au uliza
Kwa maana hiyo wanawake, hili jambo mlizingatia kwa umakini kabisa, ambapo mnapoingia kwenye nyumba za watu mnakwenda kusambaratisha familia.
tena haswa
Familia zinajigawa, familia hazielewani, familia hazimetengana, familia mpaka zinafika hatua hazizikani.
mno kabisa kwamba wewe yani tumegana ukoo wenu nyinyi wakina Migomba, kina Migomba, ukoo wakina Kumbuka, wakina Kumbuka.
Kuna kumbuka
Tukikutana kwenye msiba tunakadi tanga zile za kifamilia, ni kwamba hawa wanakaa kule, hawa wanakaa huku, na kila mtu na chungu chake.
ewa chake. Tena si ajabu mwanamke kama huyu akadiriki kumwambia shoga yake, nimewaweza kitu. Aha, uchezea mie wewe, mimi ndo mwatano ati.
Na hapa anajilamba sasa, anajilamba kama juisi ya ukwaju.
Sasa ala ni mjumbe, unanichezea mimi. Lo, nimefika pale shoga yangu, nimekuta umati wa Muhammad.